Hawa disciples wakati Yesu alikuwa anawaita, anawaambia mnifuate, na anawafundisha, na Yesu anaanza kufanya miujiza wakiona. It reaches a place where now you have to experience that particular miracle yourself. Sio kusikia tu ati Bartimaeus ati kule ati alipona, ati alikuwa kipofu na sasa ameona.
Mm. Ah.
Wewe mwenyewe uendelee kuhisi ule uwepo wa Mwenyezi Mungu karibu na wewe.
Amen.
These disciples, they were there on a boat. Sawa sawa.
Amen.
Na wakaona yale mawimbi. Vile dada yetu sasa ni mgonjwa.
Mm.
She is experiencing that in her own body.
God.
Si ati ende uone dada yako ati yako Moi Teaching Referral, ende uone kazini yako, sijui nyanya yako.
We mwenyewe.
In her own body she is feeling that. Jared sasa anasikia hiyo uchungu kwa mgongo yake, sio mgongo yangu.
Mm. Yake.
Sio mgongo ya Solomon, yake yeye mwenyewe.
Uh-uh.
So he should take that initiative to believe God for his own healing. And the way you are going to do it, call upon him. Mwambie, Mungu wangu niko hapa, hii mgongo imenilemea for this long. And I want to trust you that I'm healed in Jesus' name. And you are going to experience it. So move. Toka pale mahali uliko. Break camp.
Yes.
Kama una mjui Yesu, this is a day for you now to break camp, now to move from that place where you didn't know Jesus, you have not called him into your heart, mpaka ufike mahali umwambie Yesu, niko hapa, nataka ukue mwokozi wangu, nataka ukue mshauri wangu, nataka ukue rafiki wangu wa karibu.
Amen. Amen.
Call him. Amen.
Amen.
Na hivi tu vile mmesema, Yesu hataki uende peke yako. The Bible, ukisoma story ya vile Yesu alikuwa ana recruit the disciples, alikuwa anakuambia wewe kama mtu, na kesho yake anataka na wewe uambie mwingine.
Amen.
The Great Commission, unaijua? Yeah? Matthew 28 verse 19 to 20 hapo. The Great Commission. Wewe uambie yule mwingine, na yule mwingine naye aambie yule mwingine. Na growth italetwa na yeye mwenyewe.
Amen.
But he needs that unity. So that wakati Solomon anasema tafadhali tuweze kununua hiyo kiti 700, tafuta uende ununue.
Yes.
Akisema tunaenda kuombea mtu fulani, tutakutana tujifunze kitu fulani, wewe pia ukue pale.
Amen.
So in the new season there has to be unity of purpose.
Amen.
You have to do things together as a unit. You have to call upon Jesus as a unit.
Amen.
And it happened during those days. Kwamba wa disciples waliwacha kazi zao, wakaenda wakashikana mmoja kwa mwingine na wakaendelea kufanya hiyo kazi. Ndio sababu hata sasa pia sisi tumesimama hapa siku ya leo.
Yes.
If it was not the unity between me and the Solomon, I would not be here.
Yes.
He would not have invited me.
Mm.
I would not have met very wonderful people like you.
Amen.
I like the keyboard one.
Amen.
Yeah?
Amen.
Mimi niko na keyboard kwangu, lakini saa zingine nikitoka kazini, Mungu ameniletea kitu ambaye inaitwa usingizi.
Mingi.
Nikikunywa tu kahawa kidogo ingie kwa tumbo hivi.
Uh-huh.
Most of the time nafika kwa nyumba yangu by 6.
Mhm.
So 6:30, quarter to 7, I might go there and just play one song. The next one I am
You are gone.
niko somewhere. I like the way he's doing it.
Yes.
And I want to thank God anatoka kwetu.
Amen.
Yowengo.
Amen.
Eh?
Amen.
So Mungu ameita watu kutoka Siaya. Ameita watu ati wewe ni Mjaluo. Hizo Ni vitu, in fact, mbinu za kuleta kabila katika in the world, it was the devil's doing.
Yes. Plan.
God did not intend us that uanze kusema ati huyu ni Mjaluo. Watu wote walikuwa tu kitu kimoja. Kitu kimoja. And the last thing ile ambayo tulianza nayo, remember that in this world you will always face challenges.
Challenge.
Kama Yesu mwana wa Mungu mwenyewe aliface challenges, so who are you?
Mwenyewe. Yes.
Who is me?
Lazima.
Challenges lazima tutafanya nini? Tutaziface in whatever form. Sivyo ndio tumesoma katika verse 37.
Yes.
A furious squall came up and the waves broke over the boat so that it was nearly swamped. Sijui kama wakati huo kama kulikuwa na malaria, sijui kama kulikuwa na pneumonia during that time.